Okay. Kwa sawa sawa.
Unaendeleaje na Brian?
Okay.
Ah, okay. Kuna mambo ambayo yanaendelea kwa platform. By the way, I'm so sorry, naona uliwahi kunitafuta hapo katikati, mimi sikujua, ndo nimecheki nimeona message. Pole sana. Sikuona. I'm very very sorry. Kuna mambo ambayo yanaendelea kwenye mitandao ambayo mimi nimeona upande wangu mimi sijapendezewa kama mzazi. Nina watoto na singependa leo nikiondoka katika hii dunia watoto wangu wapitie mambo kama ambayo mimi nimeona leo. Nimesikia allegation nyingi sana ambazo hizi mambo wewe ndio umezileta online, na hii sio chai tafadhali. Hii ni mambo ambayo ni reality. Mama yenu alitutambulisha kwenu nyinyi, mlikuwa wanne by the way, I remember kulikuwa kuna wawili wadogo na wewe na Sheila.
Yes.
Mungu amweke mahali pema peponi. Amekuacheni nyinyi mayatima na amewaacha kwamba nyinyi lazima mshikamane muwe kitu kimoja. Tangu kama wiki 2 hata nikikuangalia kuna kitu hakiko sawa. Brian, ni kitu gani unapitia? Niambie ukweli. Unajua always ukiwa na tatizo unakujaga hapa. Nataka uniambie, usinifiche kitu. Then tutakuja kwa upande wa Sheila kwa sababu tupo kwa ajili ya kujenga na si kubomoa. Sababu haya mambo ambayo mnataka kuleta, thank you Bruno K, mnataka kutuletea kwamba itaonekana ni chai, mwisho wa siku itakuwa ubaguzi, uende kivyako na huyu aende kivyake, which is doesn't work. So nieleze kutoka moyoni, tatizo lako ni lipi? Ambia watu hapa ukweli wa mambo yote.
Personally hata si, I won't say ati I have niko na issue ama niko na shida kubwa hivyo vile watu wanasema huko online. Mchezo ni mambo tu za huko online, you know? Yeah, si ati I'm going through something ama nini ama nini, no. No, no, not at all.
Mm-hmm. Haya mambo ambayo yanaongeleka, kuna video inasambaa online yenye kuonyesha kwamba unatumia madawa kama labda ilikuwa ni bangi au vitu vingine, ukiwa haujiwezi. Hiyo video ni aina gani? Na kama kweli unatumia, unahitaji msaada. Tena hii si lazima wewe ndio tuambie, ni sisi tukupeleke rehab kama inahitajika. Hebu tueleze hapo.
Nimeona wamesema najidunga. Ati hiyo siku nilikuwa nimejidunga. Hiyo hata ni video ya kitambo by the way. Mimi nimekuwa na issue zangu peke yangu, lakini hakuna siku moja hata moja nimekuwa na issue nikakuwa ati mtu mwenye nikiwa na shida naleta kwa nyumba. Unaona ati napiga watu nafanya nini? Hakuna. Kila mtu ako na shida zake, unaelewa? Na sasa vitu zimetokea saa hizi, unaona sasa hiyo ndo chance wamepata ya kuonyesha image in that way. Mi
Okay. Mbali na yote ambayo yapo, kuna jambo la kwanza ambalo kuhusu sister yako, nitakuja huko kote. The way unavyompiga mtoto wa kike hapigwi Brian, no matter amekufanyia kiasi gani. Mara sio ametoka ameenda sio BNB, the way ulivyosema ameenda BNB, amerudi nyumbani after 3 days. Hivi labda umenyoosha mkono umempiga kofi amekufa, itakuwaje Brian? Mtoto hapigwi, na ukijua kwamba mmeachwa mayatima pamoja, unatakiwa uongee naye. Ikishindikana, kuna watu wazima wenye akili timamu ambao watamkalisha chini huyo sister yako, waongee na yeye, unaelewa? Lakini sio kukaa unachukua kitu unampiga nacho mpaka na kutoroka na kuogopa, na alitakiwa kuwa comfortable na wewe, unaona? Huyo mtoto anatakiwa kuwa comfortable na wewe, ndo ndugu yake, wewe ni damu yake. Sisi ni watu tu wapita njia, unaelewa? Usiwahi inua mara si nasikia kitanda umekihamisha, umekitoa, umekipeleka kwako, which is stay kuingia huko kote sababu inaonekana ni chai, but uko tayari kwenda rehab ikitokea kuna kitu hakiko sawa, na tusibishane.
Hiyo story za rehab na drugs nasema aje? Mi si hivyo vile wanasema, si mi siko hivyo vile watu wanafikiria, vile mmeambiwa, vile mnanijua online. Hakuna kudunga, mi najidunga mkono yangu ukiangalia iko health vizuri.
Mm.
Mtu wa kujidunga anajulikana, hakuna mahali.
So ile video ilikuwa ni ya nini ukiwa umeishiwa nguvu? Ilikuwa ni tu, nieleze sasa tukuelewe.
Mi ukunywa occasionally, not all the time ama nini.
Oh, ni, oh, ilikuwa ni pombe.
Kila mtu ako na zake. Si ati kujidunga, si ati kujidunga ama nini ama hakuna kitu kama hiyo. Hata mkifanya test ya nini muangalie vitu ziko kwa ni damu yangu tu na hiyo. Hizo zingine hakuna, hakuna unga, hakuna kitu.
So yawezekana let's tu ukweli, inawezekana ni pombe na kabangi kidogo, unaweza kuwa umeonja. We ni kijana bwana, si kuna vijana wamekuzunguka, anakupa mkono kidogo, unapiga kamoja, ni kawaida Brian, maisha yenyewe ndo haya haya. Basi tuweke kabangi kidogo na pombe. Sasa hauoni kwamba ulimkosea mahali sister yako?
Mi naweza sema all I wanted was the best for her. Hii story yote hata imetokea because me I wanted the best for her. Anamalizia shule, nafaa ni act up tujue decision ni gani, ni nini uko na plan gani after umemaliza shule, unataka kufanya nini.
Mm.
Yeah, ni aje anaongeleshangi about hizo vitu. Aniambii plans, ajui nini. So unaona kama mtoto akwambii plans ni wewe ustep up, uamue kenye utafanya. Hii story yote hata imeanzia because I want to take her documents nimprocesie aende German. Hata baba yake mwenyewe anajua anafaa aende German. Mama yangu mwenyewe before aende alikuwa anamprocessia hizo vitu.
Mm.
Story imekuja TikTok imegeuka, jana nilienda nimemupiga, nimeitisha nini na fujo. Unaona?
But kama kweli unahitaji mazuri kutoka kwa sister yako, mi nataka muwe kitu kimoja Brian. Kumbukeni mzazi wenu ni huyu Milly, Mungu amrehemu, aliwaacha mkiwa hapa. Sasa mkianza kutengana, kupigana, sasa kumtakia mtu the best sio kumpiga. Msichana bado ni mdogo, na hiyo age yake ushajua kabisa ni age ambayo ina mambo fulani fulani.
Unaona hiyo kumpiga yenye inasemekana nampiga. Hakuna kupiga, ni, kuchapa. Unaona? Sikatai, nilikuja hapa nikasema namchapa saa zingine na nimemchapa mara mbili peke yake.
But unaona mpaka anakuogopa sasa, ameanza kukuogopa.
Na
Nimemsikia mahali akizungumza kwamba hataki hata kuongea na wewe kwa sababu ni fear ambayo umemweka ndani mwake. So nataka nieleze, unataka tukusaidie kitu gani?
mm.
Jambo la kwanza, mi nataka kwanza, kama kukusaidia kwanza tutamwita utakama wewe unabii ukubali tu, hauna nia, kwa sababu hauna nia njia nyingine. Tutamtafuta msiri hapa atusaidie. The way Peter Kioi pia tulikuwa tunamwambia ni kwenda rehab, anakataa. Lazima tujue ni kitu gani kinakusumbua first of all, kwa sababu hakuna mlevi yoyote au ambaye anapitia matatizo kama ambayo yanaendelea akakubali kwenda rehab. Wengi hubisha, tunataka tulijue hilo. Jambo la pili, landlord wako pia amesema mnasumbuana kidogo. Amesema kwamba Sheila ndo usimamia maswala ya kulipa rent na vitu vidogo vidogo, but kuna arrears ziko hapo na hazijalipwa. Unaelewa? Tunataka tujue pia inakuwaje, kwa sababu lazima tukuelekeze na haya mambo. Tupo kwa ajili ya kujenga between na familia yako. Tunakumbuka mama yako mzazi alituambia hapa hana ndugu. Si kwamba hawapo, wapo, lakini kwenye maisha yake hakuwahi kumsaidia chochote. Sasa msitegemee kwamba ikiwa wao walishindwa kumsaidia watawasaidia nyinyi. Unahitaji msaada wa kiafya, tena afya ya akili. Hiyo ni ya kwanza. Jambo la lingine, unatakiwa kuishi vyema na ndugu yako. Mtoto wa kike hapigwi. Unaongea naye, ikishindikana unatafuta wakubwa kukuliko wewe, ndio unamzungumzisha, sio ukampiga mtoto wa wenyewe akafa ndani ukapata kesi nyingine. Therapy ni muhimu sana. Hauko sawa, hata sisi tuna macho ya kuona mbali. Kuna kitu hakiko sawa at all. Ni sasa umuulize mlevi, umelewa? Atakwambia sijalewa, na unaona kabisa amelewa. So kutokana na mambo yote ambayo yameendelea kwa siku ya leo, maoni yako ni yapi? What do you think?
Mm. First nianzie wapi? Nianzie wapi haswa kwanza?
Uko tayari likitokea jambo kupelekwa rehabilitation? Are you ready for that?
Mimi sina shida. Mimi sina shida.
Thank you. Ngoja. Asante sana kwenye hilo.
Jambo la pili, hauoni kwamba ni muda mwafaka wa kukaa chini before hata tukufanyia huko? Ni therapy wanazungumzia yote hayo, kama amekubali yeye mwenyewe, kikubwa akubali, ameshakubali, yuko tayari kufanya lolote. Na mtu akikubali kisaikolojia ni kwamba tayari mwenyewe anajua hayuko sawa. Hiyo ndo maana yake. Thank you for that. Jambo la pili, hauoni before hata upelekwe huko, ukae chini uzungumze na sister yako, tumalize haya matatizo ambayo yanaendelea, na isiwe online. Hatutaki iwe chai, yaani tusije live hapa yakafanyika tukajua namna kukusaidieni wewe na huyo ndugu yako, but isije kwa platform. Unahitaji kumwomba msamaha, ulimkosea, na yeye pia atakwambia there is a reason why yeye mwenyewe anatoka ndani ya hiyo nyumba anaenda kukaa huko siku 3, siku 4, siku 5, ni kwa sababu pia amekuogopa. Kuna vitu ambavyo unamfanyia na nafikiri sio akili yako timamu, unaona? So kuna maongezi ambayo yanahitajika ambayo sio kwa platform. So mi naona uweze kama inawezekana, yeye mwenyewe hataki kuongea na wewe, but fanya chini juu, ule ni sister yako bro. No matter mtaleta chai kwa platform, watu watawacheka, mwisho wa siku hata kuwasaidia itakuwa ngumu, unaona? Tunakutakia mazuri. Mama yako alikuwa akiishi na watu vizuri hapa. Mi mpaka video zake ma recording yake nilikuwa nikiachezesha hapa akiwepo comment section yangu, unaona?
Mm.
I feel so bad kuona uko katika hali hiyo hapo, na ndugu yako pia anapitia hayo mambo mengine yani. Na huyo girlfriend ulikuwa naye ni mpenzi wako, ndio watu wamemzungumzia sana, kwa sababu hata sister yako pia amemzungumzia. Sasa haiwezekani wewe kwa upande wako ukataka kuwa na girlfriend na wewe ndio kijana unataka kumuonyesha future nzuri mtoto mdogo wako, na yeye pia umzuie kuwa na boyfriend. Mfano ni unaanzia kwako jirani. Nani anaitwa nani? Aliona kwako ya mambo una demu ndani. Sasa yeye ni nani asitafute mtu mwingine huko nje? Unaona?
Mm.
So tunatafuta, ukitaka kutengeneza better family ni uanze urekebishe upande wako wewe, then ndugu yako atakuwa comfortable. Umelisikia hilo jambo? Sijui kama uko tayari pia. Comment section unaona hao ndo wana macho ya kuona mbali. Sasa na ukiangalia the way ulivyokuwa unaongea leo hiyo live, yeye ndo alikuwa na hyper. Mambo ya ndugu hakuna mtu anatakiwa kuhyper kuingilia kati. Ndugu wawili wakipigana, shika jembe ukalime. Lakini yeye anaongeza chumvi na sukari na akijua kabisa huo ni damu yako. Najua yuko hapo ananisikiliza. Haikutupendeza watu wengine. Alitakia akae kimya, kimya kabisa yani. So kwa kuwa umekubali kwenda therapy na hiyo rehabilitation ikinani umekubali kwenda, it means wewe mwenyewe unajua hauko sawa. Then kwenye ile hapa la pili, nataka tutoke live kama kuna mtu wa katikati ambao ataingilia kati, kwa sababu Sheila ni anakuogopa kwa sasa, anakuogopa kutokana na vituko vyako, na yeye mwenyewe anakuambia uzuri wa msichana, Mungu ambariki sana. Amesema kwamba mambo yote kama mnataka kunisaidia, msaidie bro wangu. Unaona, ni kwa sababu anaona sio hauko, yani hauko peke yako, anakupenda, ni damu yako. Chochote mtakachokifanya, bro wangu pia asaidiwe. Yawezekana unamtakia mazuri zaidi, lakini mazuri sio kunani, sio kumpiga au kumfokea. Tayari mtoto wa kike kupoteza mzazi wake inachukua muda mrefu sana hicho kitu kuja kumtoka kwenye akili. So ni nani wa karibu yako ambaye hii mambo isiwe chai ya TikTok, ambaye inawezekana yakafanyika hayo mambo, lakini chini ya maji tukajua kunaendaje. Sitaki vitu sababu sipendi hata mtoto wangu pia aje afanyiwe hivi. Una sliki bado mko connected vizuri? Huyu mjomba wako?
Hatuongeangi sana.
Hamuongei sana. Ni mtu gani ambaye uko karibu yenu kwenye familia yenu ambao unajua kabisa akikuongelesha na yule pale, tukikaa chini tutajua namna ya hii mambo yatoke itoke njiani?
Si. Mimi tu. Mimi tu. Sidhani kama sina hata rafiki mwenye ningeweza sema hakuna.
But kwa sasa hivi kutokana kuna tatizo lipo, unahitaji huyo mjomba wako no matter what. Bro, haya ni maisha.
Mi nilipoteza mzazi nikiwa na miaka sitaki, oh, hapa ndo watajua kama nimegukaa sasa, sitaki kutaja miaka. Nilipoteza mzazi nikiwa mdogo, naelewa. So kwa wakati huu mgumu sasa, kwa mtu ambaye yuko kwa ground, tunahitaji mtu na huu mjomba wako ni muhimu sana, ambao ni Slick. No matter mna mambo gani ambayo labda hamuelewani, mna matatizo yenu, but ni muhimu. I don't know what do you think about mjomba wako huyu. I don't know. Hataki kuwepo kwenye hili jambo.
Anajua hii ni kitu tumeongelea kaa familia hata before ifike hapa. Ni vile tu imeenda vile imeenda. Tumeongelea hii kitu kuongea na sister yangu, nimeongea na yeye hiyo miaka yote tangu kila kitu ifanyike, nimeishi nikiongea na yeye.
Mm.
Unaona? Si ati hujaongea.
Mm.
Yeye mwenyewe nimemuelezea shida iko wapi. You know, all in all mimi nilikuwa tu nataka the best. Si kitu ingine.
Okay. Subiri. Okaro, nakuhitaji hapa mara moja. Okaro, kama upo niambie. Okaro Atoti. Okaro, Mosiri atashirikishwa already. Hii kitu ilianza mapema, kwa leo anaelewa. Atashirikishwa, ni muhimu sana. So, what majirani mnasemaje? Mnasemaje kuhusu anko? Kwa sababu yeye nani Brian anatuambia hajaongea na huyo anko wake for long, kwa muda mrefu sana. Okay, wanamtaka watu, ni muhimu sana hii kitu na isifanyike kwa platform. Mi sitaki iwe kama chai. Mi siwezi penda kuona familia yangu inakuja kudhalilishwa baada ya kufa kwangu namna hii.
Sawa, haya kidogo kidogo.
Wewe uko wapi? Okay. Na mwenye na ako hapa, mbona simuoni? Kama bro, kama upo nikuone tafadhali. Nataka tuzungumze haya mambo then ni tufunge hii live, utukubalie, then tufunge hii live hii. Anatumia jina gani hapa? Mbona simuoni? Kwa request kuna majina mengi. Moderator, ukimwona hapo mvurute, ukimwona kwa nani hapo kwa request. Oh. Wacha kuniandikia majina mengine ambayo hayahusiani na hawa watu hapa. Oh, ni nini? Slick hajafika ushaanza kuandika majina ya watu wengine. Shida yako ni gani? Wamesema yuko hapa. Sasa nyie ambao mnaandika Baba Talisha afanye kitu gani katika hii kesi by the way? Wewe ambao unaandika Baba Talisha, hebu nieleze Baba Talisha anahusika vipi hapo? Maybe kuna reason, I don't know. Hai, wamebadilisha jina. Obidan. Guys, hii hatutaki iwe chai, na hatutaki iwe izunguke kwa watu wengi. Ni Brian ameshakubali, tutafute na huyo anko yake, na kama kutakuwa na mtu mzima Ejigo ambaye ataingilia kati, then boom. Mi najua Sheila atakuwa ameambiwa labda asipokee hata simu, sijui namba yake. Bro, unaweza namba yake iko public au watu hawaijui, ututafutie.
Sheila.
Mm.
Hebu kiasi. Ah, namba yake iko public.
Kama haipo public usiitaje, usiiandike. A moment. Sasa tunaipataje? Hebu una uwezo, unajua ukimpigia hawezi pokea simu yako, ni ngumu.
Nani
Nitumie hii namba, nitumie nimpigie. Bismillah.
kama nani huyo?
Eh? Nitumie kwa akaunti yoyote ambayo unaiona hapa, hii au hii hapa.
Ya nani? Namba ya nani?
Ya Sheila. Ngoja
Acha nikupatie namba ya anti yake umpigie. Juu hata
Okay, sawa.
acha nikupee namba ya anti yake umpigie.
Sawa.
Nianguke kiasi.
No, unaweza ukaingia kikombe bila kuanguka. Kliki kwa jina yangu hapo.
Nimeiona, nimeona.
Ah. Sasa labda huyo anti ambayo kuna Sheila ndo atatusaidia. Guys, mambo ya renti na mambo gani tutajua huko huko chini ya maji sasa kunaenda vipi. Vitu vingine si hii sio chai na sitaki iwe chai. Tutajulia huko huko kunaenda vipi. But ni muhimu kwanza tuongee na hawa ndugu wawili. Hawa ni ndugu, ni damu. Je, ingelikuwa ni wewe ungekubali haya mambo kwa ndugu zako inakuwa hivi? No.
Ah, nimetuma.
Kwenye akaunti ipi? Hii ambayo niko nayo live au hii nyingine?
Iko chini.
Okay.
The person you've called is not reachable. We will notify you when the mobile subscriber is back.
Hayuko.
If you wish to leave a voice message, then please do so after.
Guys, hayuko. Hiyo namba haipatikani guys. Amezima simu labda. Au labda yuko hapa anasikia.
Wapi?
Kama uko hapo unasikia auntie, tafadhali.
The person you've called is not reachable.
Kama uko hapo unasikia, tafadhali. Tupo kwa ajili ya kujenga hii familia ambayo inakaribia kubomoka. Hawa ni ndugu wa kitu kimoja. Brian amekubali kusaidika, apelekwe therapy au apelekwe huko rehabilitation, na mwisho wa siku tujue namna pia na ndugu, na tumemkataza hakuna mambo ya kupigana tena, na tujue namna, labda kama kuna matatizo unayajua tuyarekebishe, haya mambo yaishe, maisha mengine yaendelee. Tafadhali call Sheila, sina hajanipatia Sheila. Hayuko sawa. Umenitumia? Umenitumia?
Eh, nimetuma.
Okay.
Kwa hii yenye uko live, hii yenye uko live.
Oh, God.
Yayimba kayimba.
Okay. Mungu tu afanye wepesi ili jambo litoke njiani basi. Uzuri pia, asante sana, hujatufanyia ugumu, umekubali kila kitu so.
Huyu atakuwa ashaambiwa kwanza hata asipokee huyu. Msitenganishe familia guys. Acha watu warudi. Hawa ni ndugu. Msiwafanyie hivyo. Hata nyi watoto wenu msingependa iwe hivi. Hivi si ndio inaita au? Ikilia hivi. Oh. Labda pia yuko hapa. Bekeshi yuko hapa. Akiniambia kumute nitamute. Then tunahitaji msaada tu guys. Simu inaita. Pigia Slick. Nani apokei guys? Apokei? Ni kama nilikuwa najua. Usikute kuna watu chini ya maji nawaambia usipokee, usipokee. Sasa usipokee unamsaidia au unamvunja yani. Hiyo ndio najua kuna watu wa hii platform. Tayari mshamwambia asipokee simu. Haimsaidii. Tujenge hii familia waishi maisha yao bwana. Sio vizuri mnachokifanya. Hata ingelikuwa ni familia yako wewe, usingekubali iwe hivyo. Sio poa. Ngoja nirudi kwa kichwa basi nimpigie nimwambie. Sio poa. Uzuri boy child amekubali makosa yake na anahitaji msaada. Sheila kama uko hapa, Sheila kama uko hapa, nikisubiri kichwa basi apokee simu yangu. Bro wait, nakupigia. Okay, sawa. Tafadhali, bado una umri mdogo, age yako ni ndogo sana. Najua mama yenu amefariki, najua inauma sana, lakini Mungu ni mweza juu ya kila kitu. Amlaze mahala pema peponi. Huyu ni kaka yako, ni ndugu yako, ni damu yako, no matter what. Tafadhali, amekubali makosa yote aliyofanya na yuko tayari kwenda therapy au kwenda rehabilitation huko aweze kuwa sawa, sababu ni ukweli kabisa hayuko sawa. Tunaomba tutafute mtu tutoke live. Kama unasikia haya mambo hatutayafanya kwa kamera, tutatoka live then tunahitaji maongezi ya kujua namna ya kukusaidia wewe na kumsaidia pia kaka yako, na tumependa zaidi pale ambapo umesema kwamba watu wakitaka kukusaidia wewe wamsaidie pia na ndugu yako. Hiyo inaonyesha ni kiasi gani bado uko na mapenzi au bado yani ndugu ni ndugu, ni damu yako huyu, hata watu tufanye vipi yani. Allow me to block someone. Thank you. Guys, wewe unakuja kumtukana huyu kijana hapa haja kukosea. Chizi ni chizi kama sio ndugu yako. Yeah. Tafadhalini sana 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 sana. Brian, namba ambazo umenipatia zote, ya kwanza ya anti haiendi, ya pili ya Sheila hapokei. So tunafanyaje hapa? Na comment section pia mtusaidie. That's it. Tusaidieni, tunafanya kitu gani hapa? Sababu wahusika mmoja apokei simu, mwingine hapatikani. Labda tupate namba ya uncle ambayo ni Slick. Kikubwa zaidi kijana huyu asaidiwe, huyu Brian. Akishapata msaada Brian, na ikiwezekana Kwa sababu hautuenda rehabilitation huku mwache huyo demu hapo. Hapana, tutamfukuza obvious. Mtakuja kupendana baadaye ukiwa sawa. Mtapendana, najua unampenda, lakini mtarudiana baadaye ukiwa sawa. Kwa sasa atabidi tu aondoke, mambo ni mengi.
Boscan, unaona hata huyu msichana mwenye mnasema, hata akiulizwa ametokea wapi kwa hii story yote, aliletwa aje hapa? Msichana mwenyewe si ati ametoka Mombasa juzi, amekuwa kwao Mombasa 2 months. Ametokea aje hapa?
Ni kwa sababu kwenye umesema ametokea wapi? Ni kwa sababu katika history yenu alikuwa hyper sana behind yani kwenye wewe ukizungumza pia anaika neno hiyo pia imekuwa inaonyesha kiasi gani labda kuna matatizo, unaona, na Sheila anamzungumzia.
Ni kwa sababu ukweli yote unajua ndo anajua. Si kila mimi tukikuwa anajua. Anajua vile nimekaa na dada yangu, anajua vile nimetaka kumpeleka. Ningefurahia sana kama angekuwa hapa wote, sister yangu na auntie yake wakuwa hapa hizo vitu zote walisema asubuhi kwa Nyako. Wa question tu hapa wote. Juu asubuhi mimi sikupandishwa, hakuna side yangu yenye mimi niliongea. Na mimi asubuhi niliingia tu kuambia watu kuanzia leo mimi na dada yangu hatukai pamoja kwa sababu ameamua anataka kwenda kukaa na auntie yangu. Hapo ndo mimi nikamalizia, wakaingia live tena. Unaona? Hizo stori zote za mimi nachukua kioo nampiga nayo, sijui nampiga na kuni, nampiga na hizo ndo vitu zenye ningetaka kuwe hapa tuongee wote.
Ah, sasa hizo ndo chai sasa. Ukizileta hapa kwa sasa hivi you don't have to express yourself mbele za watu kwa sababu faida itakuwa ni kuwacheka. Huyu akwambia ndio ulinipiga, ulinikosea, mwingine tayari kipigo chochote ulichompiga ni kipigo. Haijalishi ulimpiga na kuni, ulimpiga na panga, ulimpiga na nini. Lakini ukianza kusema mlete hapa ajieleze, at end of the day sio hatutomaliza tatizo. Tatizo sio kujieleza kwa sasa. Tatizo ni namna gani wewe upate msaada na nyinyi, wewe na yeye muwe na amani, upelekwe huko unapotakiwa kupelekwa. Tutafanya hiyo mambo chini ya maji, na yeye pia tujue ni msaada gani ambao unahitaji tumsaidie, tuingie kati, maisha mengine yaendelee, mrudi kama ndugu. So tupatie hiyo namba ya anko. Na huyu msichana kama watu hamtaki, mtarudiana. Mapenzi ni mapenzi, lakini kwa sasa hivi unahitaji familia. You need your people, your only family, your blood ambayo ni sister yako kwa sasa. Ukimpoteza huyo, trust me, umepoteza kila kitu. Najua yuko hapo ananisikia, mimi simchukii na simjui, but ndivyo inavyotakikana kwa sasa. Brian, hauko sawa, trust me, hauko sawa kabisa at all. Tupatie hiyo namba ya Slick tafadhali.
Yes, sina ya Slick. Sina namba ya Slick.
Najua humtaki kwa hii story, hauwezi kuwa hauna namba ya anko yako.
Si ati simtaki. Sina namba, ukweli sina namba yake.
Kichwa basi naye yuko kwenye gari na anaenda Nairobi, ngoja nimpigie tena. Sasa kichwa basi, nakaa hapa na kusubiri muda wote, si unitumie hiyo namba.
Umejua mtu akiwa amenipigia lazima nitafute namba juu siku. Otherwise hapo online hakuna mtu anaweza kosa namba ya Slick. Hata teacher kuna namba yake. Si wanafanya content na teacher.
Sasa sina namba za hao watu wote ambao unanitajia wewe, ndio nilikwambia unitumie hiyo namba.
So that is why kuambia natafuta namba yake. I am not obliged to be responding to this.
Ah, kumbe hauna namba. Anaenda kumpigia Chicha. Chicha ndio anaongea na Slick. TikTok. Omondi Kicha. Chicha, niombeni namba kwa Chicha guys. Omondi pia ameenda kuomba namba huko. Namba yake iko kwa bio, angalia kwa TikTok yake. Okay. Anaitwa, hii ni simu gani? Okay, wait, ngoja. Ngoja ni. Okay.
Anaitwa Slick Slick. Bismillah. Slick Ponye kama ni huyu. No. Simwende sasa, simunisaidia, si unakimbia haraka sana jirani, unakimbia kwa bayo, unaniletea namba hapa sana sana sana. Labda mimi kwenye hilo siwezi kukujaji. Maybe it depend na hiyo hali ambayo uko nayo, ambayo sasa inatakiwa upate therapy na uende huko rehabilitation. Maybe that's why. Na amesema na wadai, anadai pesa ngapi? Hatukusikie, umemute.
Unaona issue ni gani hapa?
Mhm.
Sheila sikatai analipia nyumba, si ndio?
Mhm.
Mimi tumehama mara mbili. Pia mimi nilikuwa nalipia nyumba 30,000.
Mhm.
Tukahama, baba yake mwenyewe akasema aje, hiyo nyumba yenye mnakaa it's too big for you guys, ameni, mwende nyumba ingine better. Hata nyumba yenye tuko hapa saizi sister yangu ndo nilimwacha achague nyumba yenye inamfurahisha. Akachagua hii nyumba babake, si ati ni kitu ati mimi ati nataka pesa babake ama ni babake akaamua analipa. Unaona?
Mhm.
Sasa juu kama ni dada analipa, mi ndo niko hapa kwa nyumba. Kuna vitu zingine tunaangalia. Huwezi kuwa unaletewa bili ya maji ati 3000 na mko watu wawili kwa nyumba. Unaona?
Mhm.
Huwezi ingia kwa nyumba ati unaambiwa sijui hakuna vitu zingine, hakuna nini. Like abebwe vile wanafikiria wambebe. Yeye ni mtoto, unaelewa?
Mhm.
Sasa mi kuintervene inakaa ni kama tunavutana na landlord. Na mi hata huyo landlord mwenyewe niliachanga kuongea naye kitambo. Ploti naishi hapa na watu. Hakuna mtu nishaenda ati napiga kwa mtu ninavutana na watu kwa ploti. Unaona?
Sasa na, okay, sasa wewe uone hapa kuna shida. Nyumba ni ya nyinyi wawili, lakini tayari mshaongezeka, kuna watatu, nyumba hiyo hiyo moja. Haoni kama ni shida pia? Labda na wewe pia ungekuwa unamtaka huyo demu, sio kwa ubaya, ungempeleka huko nje, usingemleta hapo ambapo unaishi na sister yako.
Mm.
Privacy iko wapi ya sister yako pia kama binadamu?
Azinaje?
Namaanisha hivi, unasema kwamba nyumba baba yake Sheila ambayo ako Germany, ambayo ndo nalipa hiyo nyumba, alisema kwamba mnaishi wawili na bili inakuja namna hiyo. Kweli nyumba ni ya watu wawili, lakini si hamko wawili tena, kuna mtu watatu humo ndani ambayo Sheila ana complain about her.
Ah, unaona sasa iko aje? Hiyo yote sijui maji nini. Uliza Sheila mwenyewe. Yeye hakunanga mtu amemsukuma ati yo look for, tafuta pesa ubai chakula nini. Sasa unaona hizo zingine zote ni mimi nasimamia.
But trust me, huyu huyu demu akiondoka Sheila mtaelewana, kuna kitu hakiko sawa.
Mimi ndo na ni mimi.
Na wewe pia ungekuwa unampenda huyo demu, ungemtafutia mahali penu ambapo mtakuwa mnakutana, sio kwenye nyumba ambayo unaishi na sister yako. Tunaongea kama watu wazima ili tuelewane, tutafute namna ya kusaidizana. Si unampenda, ungemtafutia sehemu nyingine ili sister yako ajiachie na wewe pia ujiachie, kila mtu akae kwa amani. But ulivyoleta third person ndani ya nyumba, matatizo yote ndio ilipoanzia. Haya, landlord amesema haongei na wewe, amesema haongei na wewe kwa sababu sister yako alisema kila kitu atasimamia yeye kwa sababu wewe mwenyewe unamsumbua.
Kusimamia aje ni
Atalipa rent na vitu vingine ambavyo vitahitajika hapo, but mnadaiwa sio maji na taka, sijajua ni how much.
Hata mimi sijui. Unaona, yeye ndo anajua kwa sababu mimi nilinawanga. Kuna vitu zingine nimekuwa nikiongea na yeye. Unaona? Si ati mimi ni ati naanza tu vita all of a sudden. Tumekuwa tukiongea. Sasa tunafaa kujua situation na different. Unaona? Tunafaa kusaidiana. Mimi nafanya hii, wewe unafanya hii. Unaona?
Mm.
Si ati oh imekuwa hivi hatuwezi unafanya hivi nini. Another thing is si ati juu unalipia hivi you want to get freedom ya kuenda kuharibu maisha yako. No, yeye anataka hivyo. Ni freedom tu. Unaona?
But kuna lugha nyingine pia hutaki kuongea kwa mtandao. Kwa mtoto mdogo kama yule ambaye ako age 16, kuna kauli umeitumia leo ndo nikasema wewe hauko sawa. Unajua umesema kitu gani? Nikukumbushe.
Haina haja. But kuongea kwamba kuna kitu umekizungumza leo ndo nikagundua kwamba yani unasema kwamba eti mama aliwahi kuniambia kwamba bla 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 akiwa chumbani na mtu anasikia. Sitaki kuongea hiyo kitu. Hiyo kauli sio nzuri ya kuzungumzia kuhusu sister yako online na ukijua ni underage.
Nilisema hivyo kwa sababu ni kitu hata mama yangu akiwa ameishi akicomplain.
But but hiyo ilikuwa ni mambo ya chini ya maji, wewe na familia yako.
Unaona?
Sisi haituhusu. Ukituletea sisi ni sasa unaivua familia yako uchi, utajionane, yani ni sasa unamwona dada yako Telegram. Sio vizuri, haukufanya poa. Hiyo kauli iache tena, sababu kwamba eti mama yako yuko ndani na siasa sister yako anatombana na boyfriend kwa nyumba. Hiyo kauli wewe ni mwanaume, usirudi hiyo kauli. Huyo ni dada yako no matter what. Leo hii akidondoka akivunjika mguu uko naye. Anyway, guys, mnasemaje sasa? Brian ameshakubali na Kolo ananiambia ananitafutia hiyo namba ya Slick. Sawa, hatutajua namna ya kulipa hiyo TV. TV gani? TV gani guys? Hebu mnieleweshe mambo ya TV. Naona mkiandika sana TV. Ulivunja TV
Wanaongelea ati TV yenye nilipiga nayo sister yangu.
na ilivunjika, si ndio?
Kwanza hata siku sijaifanya kitu kama hiyo.
Hiyo TV ipo inafanya kazi,
TV ipo lakini ifanyi.
basi tayari kosa tu ni kosa tayari, ni kweli uliitumia kumwadhibu nayo.
Siku hapana.
Mbona yeye aseme kwamba uliitumia kumpiga?
Charge me back up. Thanks for the charge. It's juicy.
Unaona hii story yote kuna uongo imepeanwa na ni hizo vitu zote walipiga.
Aha.
Mnaongea na Sheila hapa kwa simu lakini anaambiwa vitu hapa. Unaona? TV hata ikiharibika alikuwa shule ametoka mtihani. Hii TV hata ukiangalia ukuta yangu nikikuonyesha stand ni weak, TV yangu ni mzito.
Mhm.
Ilianguka ikagonga chini. Hata ukiangalia vile imeharibika screen imejitoanisha, unaona?
Oh.
Charge me back up.
Huu nani recharge me back up? Huu ni vitu gani umewasha hivyo?
Unaona?
Eh,
Tukang'oka,
eh, kum, mimi mpaka sasa hivi nakubali ulimpiga.
tukapandisha.
Na we vizuri umesema umempiga, lakini hukumpiga na hivyo vitu vingine. Anyway, hatuchunguzi nani alikosea mwingine, nani alifanya hivi. Nyinyi wote ni ndugu, tunataka mambo yaishe guys. Ni ukweli alimpiga,
Charge. It's juicy.
ni ukweli kumpiga, ulimpiga. Hiyo nayo nimekubali. Hata wewe mwenyewe ulisema ulimpiga na mlango, hivyo vitu vya mlango na kila kitu, ni kweli ulimpiga, yes. Tunatafuta solution, namna ya kumaliza haya matatizo. Uzuri yeye amekubali guys kupelekwa therapy, aye ataenda huko. Amekubali kwenda mpaka rehabilitation. Ukiona mtu amekubali, ujue tayari amekubali ana makosa. Tunaelewana? But huyo dem nafikiri pia ni shida, anatakiwa kutoka hapo. Chicha amekuja, mashallah, labda atatusaidia. Chicha,
Boscan mambo.
poa sana. Nimemtafuta Collins, alikuwa nakupigia simu utuongeleshe na ni tunataka tumalize matatizo ambayo yanaendelea. Hatutaki chai kuhusu hii familia ya Milly. Huyu kijana anapitia mambo mazito ukimtazama, na ukweli amekubali kwenda kutafutiwa rehabilitation au kwenda therapy, amekubali. Yeye na sister yake hawaelewani. TikTok chai itasababisha watu wawili wanakosana.
Mhm.
So tunatafuta mtu mzima ambaye atakubali kuingilia kati. Huyu msichana ambaye yuko ndani ya hii nyumba ya huyu nani ya Milly Brian ataondoka. Brian atatafutiwa therapy. Mwisho wa siku tunataka mahusiano kati ya ndugu na ndugu waelewane, na pale ambapo wanahitaji msaada tuingilie tuweze kusaidia, but pia lazima ndugu mwingine apatikane awepo kama third party, huyo ambaye anaitwa Slick, na wewe ni rafiki yako, labda utusaidie, unatusaidia vipi kuhusu hilo?
I think boss, ile kitu inaweza kuwa poa, nitakupa namba yake uweze kumpigia simu.
Hapokei, tumemjaribu, nimepewa hiyo namba hapa.
Shida ya huyo hawezi chukua simu, like ni kama atakangi mahali kuna crowd, watu wengi. Yani yeye anahofia kuwa anaonanga mahali kuko hivi ni kama chai, na yeye ni apendi.
Na hayo mambo na hayo mambo si chai, si kwamba tunakuja kumhoji hapa, ni yeye atukubalie twende chini ya maji, then tukakutane chini ya maji.
Yeah, yeah.
Mambo ya live mimi mwenyewe siyataki, kwa sababu huyu ako 21, mwingine ako 16. Si- Si mambo ya live. Yeah.
Jirani, ile kitu ningeomba, najua kuna family friend. Hakuwezi kosa kuwa na family friend ambaye familia, na sababu ile mambo inawakumba saa hii ni katika ile hali ambao walikuwa wamelelewa pia maisha ya juu. Najua sometimes katika hii maisha kujikubali kuwa umerudi nyuma ikwangi rahisi, ndugu yangu. Na kweli Brian si eti hawezi pata njia. Naonanga sometimes wanaingianga pale kwa mic wako wanapiga kazi pale, wanapata kitu kidogo.
So, okay, una mtu ambaye labda unafahamu sasa, tunahitaji msaada sasa. Ni nani unamfahamu ambaye ni family friend
Naweza muongelesha Murife kidogo kwa sababu wanaelewana na yule nani sana.
Na Slick?
Slick. Sasa shida ya Slick atakangi mambo kama hapa. Sasa yule mtu tunaweza mtumia saa hii ni Mike wako ambaye mahali anaendanga anakaa kwa guest anapata unga kidogo, huyu Brian.
Tusaidie basi, tunakusubiri wewe Chicha, tusaidie.
So ni huyo Mike naweza mpigia simu nimuite hapa muonge na yeye kama kuna njia yoyote, kwa sababu kulingana na hali ya Brian sio mtu hayuko katika ile hali ya hata kuhandle kitu yoyote, but anahitaji marafiki ambao wanaweza kaa na yeye wamuongeleshe, sisi ni wanaume, hii maneno imekuanga namna hii, so unaweza jikubali hivi na mambo inaweza kuwa. So Mike sababu anaendanga kwake
Nimemwona nani, nimemwona hapa nani huyo Slick. Slick ah, hayuko ndo nimeshamuelewesha sasa, hayuko kwa guest.
Slick, haya mpandishe na umwambie si chai, sababu yeye ile kitu hapendi ni chai.
Nimeona comment yake hapo, ni kama nimemwona hapo, huyu hapo.
Haya, sasa mpandishe pasi, mwambie si chai.
Basi umefika. Asante Mungu. Yasiyo chai, hatutaki chai, bora amekuja. Slick, how are you brother?
Hello,
Yeah, habari yako?
niko salama sana labda nyinyi.
Pole sana tumekusumbua, hata mimi mwenyewe nimekupigia simu sana sana sana. Naomba nikukaribishe kiti cha mbele, na hii sio chai tafadhali. Najua nimeambiwa upendi vitu kama hivyo, na nyinyi wote ni familia, we ni anko ya hawa watoto wa sista yako ambaye alipasi. Mungu amweke mahali pema peponi. Tunachokitaka sisi kwa yale ambayo yanaendelea, yawezekana hamuelewani nyinyi wenyewe kwa wenyewe, but kwa sasa Brian anahitaji msaada. Ukimwangalia vizuri Brian, kuna vitu ambavyo haviko sawa kwenye maisha yake, na yeye pia amekubali na kupatia recap kidogo kile ambacho kinaendelea. Amekubali na yuko tayari kupelekwa therapy au kupelekwa rehabilitation huku akasaidiwe. Na kuna mambo mengi ambayo yamefanyika kwa hii platform leo, wakirushiana maneno kati yake na sister yake. Hatuwezi penda kuona hii familia inavunjika. Tunataka kuwaunganisha wawe kitu kimoja kama zamani, but Brian apate msaada na sister apate msaada, but haya mambo hataki kuyafanya live, tuyafanya chini ya maji. Labda hatujui wewe utatusaidia vipi, labda una maoni mengine, tafadhali chukua mic.
Okay, asanteni. Asanteni kwa hii muda. Nimechukua muda wenu. Chenye nitajaribu tu kuelezea
Sauti kidogo, hatukusikii.
nisaidie zile.
Charge me back.
Mnanisikia sasa hivi?
Okay, yeah.
Okay. Ndo nimesema asanteni sana kwa kuweza kuangalia mambo fulani, mmepata kuchukua muda wenyu kusikiza na kufuatilia kinaendelea. Yeah, so mimi sikuwa na story mingi ya kusema. Naweza jaribu tu kusema ni kuna time nimecommunicate na Brian na nikamuelezea, nikajaribu kuelezea Brayo because the last time we were live, I noticed Brian hayuko sawa. I communicated. Mimi mwenyewe nilipigia Brian simu nikamwambia, "Brian, I can see."
Mute ndio hiyo echo ipotee. Boscan Mute sababu anatumia iPhone.
Iko kwangu.
Kuna iPhone ukiingia live inapoteza, so tukimute atasikika. Yeah.
Acha ni connect hizi mic nione kama zitasikika vizuri.
Uko sawa.
One, one. Mnanisikia sahi?
Sasa hapo ndo safi sasa.
Yeah. Yeah, so chenye nimetaka kuelezea ni asanteni kwa muda wenu kuweza kusikilia hii kitu. Though I hope si kitu yenye inaenda kuleta story zingine. Nisiongee before niongee kitu chochote, nisiongee anything, nipate wale watu wanapenda ku screen record vitu. Uki screen record weka information yote, wacheni kuweka information fupi fupi, alafu inaleta problem, mtu ajui ni wapi ilianzia ni wapi. Wengine wanaekaga kuharibu, kuchokora watu na ndio maana sipendi stori zingine. Mimi nakuwa ngumu sana kuargue na watu na kuleta shida na watu. Mi napenda tukipendana na tukikuwa bila mvutano. Watu wanakosananga, lakini sasa kuna ile to avoid, na ikifikia mahali fulani, ndo maana mimi nikionaga kama uko na any negative energy, sinaga time ya kubishana, tuna block alafu tunaacha story zingine. So iko hivi, I noticed Brian was not okay. Alikuwa kwa live fulani, walikuwa na wenye walikuwa kwa hiyo live wanajua live yenye Brian alikuwa. Ilikuwa usiku sana and I felt bad, na sijai chukua muda hivyo sana kukaa kwa live kusikiza kufuatilia fuatilia vitu fulani, so nilijikuta tu mimi mwenyewe nimefuatilia hii live na vitu Brayo alikuwa anajaribu kufanya sikufurahia. Nikampigia nikamwambia, "Brian, hauko sawa, tuambie uko sawa ama hauko sawa." Akaniambia, "Niko sawa bro." Nikamwambia, "Brian, niambie ukweli, mimi si mjinga, nikikupigia simu ninajua chenye unapitia saa hii na kuna story." Nilimwambia kuna story behind everything chenye kinaendelea saa hii, na since age yako haija allow, kuna vitu sitakwambia saa hii, nitawahi kuambia as time goes by. Itawahi fika siku nitakuelezea kitu fulani ndio utaelewa. Saa hii kuna vitu nikimwelezea zingine ata misunderstand, alafu atawahi kuja pengine kusema anko yake aliwahi nini, unaona. So nikamwambia tu, "Brayo, chenye kuna kitu inaendelea kwa familia yetu yenye si mzuri, tuombe Mungu, na ukipata chance," ataelezea hizo, "na ukipata time enda kanisa." Hivyo ndo nilimwambia. Mimi pia siendagi, sisemi eti naendaga kanisa, but naaminigi kuna Mungu na tunaendelea kukaa na ndiye anatupatia kwa kulingana venye amepanga, na ile wakati tunakosa anajua ni kwa nini. So nikamwambia hata kama utaenda church, amini kuna Mungu, na ukipitia magumu, kaa ukijua Mungu anajua ni kwa nini. Si kila saa usijikwaze kila wakati. Hiyo ndo nilimuelezea, nikamwambia akipata time aanze kuenda church, at least itamuencourage, impatie enough inaitwa nini, impatie imani yenye inamshikilia kwa nguvu, imkumbushe kila akiteleza anakumbuka mimi ni mtu wa Mungu, alafu anaacha vitu zingine, anajaribu kujifuatililia. Hiyo ndo kanisa inasaidianga, ama place yoyote ya kuabudu, iwe msikiti, kila mtu ako na pahali pake pa kuabudu, msikitini, kanisani. So nikamwelezea. After nimemwelezea hivyo, tulikuwa na conversation fulani, akafika aka open up, akaniambia hayuko sawa, akaniambia, "Bro, wenyewe I'm not okay." Nikamwambia, "Brian, nimejua hauko sawa and that's why I called." Nikamwambia anything unapitia, kaa ukijua you're still young, usiombe Mungu azidi kukupatia hayo majaribu, but Kaa ukijua Mungu ako na sababu kwa nini unapitia yote unapitia tangu ianze venye ilianza. Unaona? Hivyo ndo nilimuelezea. Brian akafika ni kama ananielewa kidogo kidogo. Kuna mahali ilifikia nikaona ni kama conversation yetu mwisho wa hiyo conversation haikukuwa sawa kidogo, alijiteleza kidogo kimatamshi. Nikamwambia, "Ah, Brian, hebu lala, wacha story mingi, tuachane na hiyo maneno." Okay, sikukuwa nataka kutaja, but sijui naona amepotea tena mpaka acha arudi ndio nitaje akiwa hapo.
No, yuko Sio ambaye amepotea ni Omondi.
Yeah.
Brian anakusikia, tafadhali endelea.
Ah, si Brian. Nataka wote wenye wako hapa kwa guest wakuwe, kwa sababu mostly sipendagi unataja jina ya mtu mwenye kama hajakuwa hapo.
No, Amerudi.
Yeah, thank you. Naona amerudi. Sikuwa nataka kutaja hii but nimesema nitaje kwa sababu hakukuwa, so wacha nitaje. Sipendagi kuweka kitu yenye haikukuwa. Nani Omondi, before nipigie Brian nilipigia Omondi. Nikamwambia, "Hey bro," alinisikiza, alikuwa live. Nikamwambia Brian amekuwa hiyo live but nimenotice hayuko sawa. Brian ako depressed. Na mi najua chenye inasumbua Brian. Ninajua. Mimi ninajua vizuri tena sana. Sasa unaona huyu mtu kama huyu mimi namblock, acha ni mblock huyu.
Ameshablokiwa hapa kwangu.
Sipendagi.
Just focus. Kuna moderator wazuri sana.
Yeah.
Yeah, endelea.
Okay, so nilikuwa nimepigia Omondi mara ya kwanza, nikaongea naye, ndo baadaye nikapigia Brayo. After nimepigia Brayo, nilipigia Omondi kwanza ama nilipigia Brayo, but nilipigia Omondi na Brayo, but hiyo call ya Brayo mwisho hatukumaliza sawa, so nikaambia Brayo, Brian anajua cha kinaendelea within our family. Tumekuwa tuna peace, our family haijakuwa na peace kabisa. Hata Brayo chochote, hata kama mnasema anatumia drugs nini whatever, Brayo niko sure, okay, sitamjudge sana but haendi kwa njia iko sawa. Brayo amepotea, but hata hiyo ukimuuliza, sijawahi mjudge nimwambie Brayo ni mpush tangu story happen venye ili happen, sijawahi mpush. But before, wakati mama alikuwa, tulikuwa hadi tunapigana na Brayo, but tangu story happen Brayo sijai no namuongeleshaga tu, namwambia Brayo, hebu acha hizi vitu, focus hivyo tu, alafu naachana na yeye. So Brayo hayuko sawa na chenye inamfanya kama hata kama atakuwa atatumia vitu anatumia ama nini, ni hayuko sawa. Hata hiyo ndo conversation nilikuwa nayo na nani na Omondi, nikamwambia Brian anajua vizuri. Tukianzia hapa, nimekuwa na ndugu yangu mgonjwa since my late sis alipass. Nimekuwa na ndugu yangu Evans, amekuwa mgonjwa tangu hiyo mwezi wa sita mpaka saa hii hajai pona, na akipimwa haijulikani ni nini. Tunatumia pesa nini, amejaribu, ameenda daktari ya kienyeji, haijapatikana. So saa hii nilipokea simu, nimesikia tena kuna ndugu yetu last born amekuwa mgonjwa 2 weeks mpaka saa hii pia ameshikwa na the same problem yenye ndugu yangu ako nayo, anaumwa mwili mzima, akipimwa shida ipatikani. So unaona, nikaambia Brayo, famili yetu haiko sawa, inahitaji Mungu. Unaona, mimi mwenyewe nikamwambia hizo vitu zote zinanipatia pressure, but huwaga nakuwa na imani kila kitu itakuwa sawa. Unaona, nikaelezea Brian hizo vitu zote. So chenye nilimuelezea mwisho nikamwambia haijalishi tunapitia nini, haijalishi ni nini, na mwisho wa siku kila kitu itakuwa sawa. Weka Ivan kwa maombi, mimi nimweke kwa maombi, nitakuweka kwa maombi, uniweke kwa maombi. After hapo nikapigia Sheila. Sheila akaniambia wako sawa. Nikauliza mmelipa nyumba? Nyumba imelipwa. Chakula iko kwa nyumba? Chakula iko. Nikapigia Brayo. I think sijui nilimpigia tena ama. So after hivyo nikaconfirm, nikajua Brayo chenye inamsumbua ako depressed na mambo tu fulani zingine, hata pengine Si poa niongelee hapa mpaka yeye mwenyewe akuwe a open up, but 100% ninajua chenye Brian apitia na akikubali nitamuelezea direct. I'm 100% ninajua chenye Brian anapitia, ninajua na chenye anapitia, nishaikuwa na vitu kama hizo kwa akili, ndo maana Brian afika ana feel kama hayuko sawa kabisa. So yep, acha nisemee tu hapo hivyo.
Okay, asante sana Slick, asante sana kwa kuja na tunaongea kimachua zaidi ili tujue namna ya kumaliza tatizo na tuongee kama ni chai, sababu hawa ni ndugu zako, ni damu zako, no matter what. As long as tayari ushajua ni kitu gani kinamsumbua na yeye mwenyewe anahisi labda ni siri. Mimi sihisi ni vizuri kulizungumza hapa, sababu ndo litaleta chai nyingine zaidi na zaidi, au labda kama yeye yuko tayari Brian ku open up hiyo kitu, sababu sometimes pia usipoongea kitu huwezi jua tunakitibu vipi au unasaidiwa vipi. Tunaomba Brian, kama una uwezo wa kufungua mic yako uweze kutujibu tafadhali. Brian,
Yeah.
kutueleze hicho kitu au yeye atueleze, kwa sababu tunahitaji namna upate msaada.
Anaweza sema tu, anaweza sema unajua ndo.
Yang'eire notice ya 30 days nsoke ase media ntebe nabutirwe nairwe notice ya ogoserigwa korwa egasi.
Okay, ngoja ni mute kidogo, labda hajajua ameshapandishwa. Okay, Slick, tafadhali karibu sana uweze kutueleza na tunatafuta namna ya msaada. Karibu sana pia mheshimiwa.
Okay, nataka communicate kama unaweza niweka na Brayo ni communicate na yeye hivi direct. Nataka kuongea na yeye hivi nikimuuliza maswali akinijibu kwa uzuri tu.
Okay, ngoja nibadilishe hiyo. Mbona inakuwa hivi guys? Inakuwa nimewekewa
Haya, Boscan mpanue Slick, alafu kisha upanue tena Brian ama Brian alafu ongeza.
hivi.
Haya, sasa ongeza na Brian kwa times 2, bali na kuandika tu, click hiyo.
Okay. Kwangu hainiletei. Hainiletei.
Hata moderator anaweza fanya hivyo, kumpanua itaweka wawili. Ukiguza sasa kumpanua yeye, kuna pale itakuandika hapo sasa.
Okay, basi. Brian, karibu sana, fungua kamera then tuzungumze. Okay, Slick unaweza chukua mic.
Okay, ninaona watu wengi wako wamefeel communicate. Si kitu sensitive. Mimi sipendi kuweka vitu sensitive hivyo kwa mtandao, sipendi kabisa. Uwaga ninajua venye inaweza mtarnish yeye mwenyewe ama initarnish yenye si poa. So uwaga tunajua unaona hii social media unafaa kuwa keen chenye unafanya na chenye unasema. Hadi mimi uwaga namuelezea mara mingi na kuaga na yeye. Kuna wakati naonaga anapotea kidogo huku online, namwambia Brayo, chini kidogo tu, jaribu urudi chini. So si kitu sensitive hivyo. Brian amekuwa chenye namsumbua at some point ni kama alifika mahali akafeel ni kama ako lonely. Sijui kama Brian, hebu fungua mic, fungua mic, nataka ucommunicate, open up, useme ukweli ama hapana. Nataka useme ndio ama hapana, hivyo tu. Kuna wakati ulifika una feel ni kama uko lonely, ni ukweli ama ni uongo Brian?
Kweli, endelea, endelea tu, ni ukweli.
Yep, na chenye inafanya ana feel hivyo ni kwa sababu okay guys, kama unataka ku screen record hapa kitu, nitarudia tena screen record, but weka tu na kwa njia iko sawa, usiweke watu wachokorani.
Don't worry. Usijali.
Yeah, so iko hivi, sisemi eti alifeel lonely in terms of Ati hiyo loneliness ati.